Toka barabarani, shetani ana upwiru.
Njoo, unajificha nini? Nimeshakuona, njoo. Wewe njoo. Ehe. Leo nimekubamba. Huu ndo muda wa kutoka shuleni.
Yaani tumbo linaniuma. Yaani tunajua tena tumbo langu, yaani nikifikaga tu Jumatatu hadi Ijumaa au vile Jumamosi nakuwa niko fit.
Jumatatu hadi Ijumaa. Kwa hiyo tumbo lako huwa lina likizo.
Tuachane na mambo hayo bana. Twende tukakae pale. Tena ukuaje bana? Twende.
Haya bwana, twende nikakusikize.
Ehe. Wewe si Simba wewe.
Kwenye mambo ya mpira huwa wa kwanza, kwenye mambo ya shuleni huwa wa mwisho mwisho.
Nilijua tu wewe Simba mdoli lazima utakasirika. Hiyo lazima ukasirike kwa sababu mnachokipata mnajua wenyewe.
Kwanza jana mliponea chupuchupu. Angekuwepo Inonga. Da.
Inonga wa Mavi. Yaani nyinyi kutufunga ile jana, labda mngechukua washirikina wote Tanzania nzima. Tena wale wa Sumbawanga wale wangekaa VIP. Muone pila biliani itakavyopigwa. Udadeki. Sasa mnadhania una timu hapo? Labda tumwache tu mchezaji mmoja acheze uwanjani ndipo tutakapotufunga. Ya mnajua mpira gani bana?
Siku hizi Simba amebadilika sana, kila siku anagongwa gongwa.
Kula chuma! Umemwona mzee mwenyewe amekubali Yanga. Huwaga anaidai Simba, leo anaipondea.
Ah, yule anajua nini hiyo, hovyo hovyo tu.
Siku hizi Simba amebadilika sana, kila siku anagongwa gongwa. Leo tunakula chakula, tapiga pombe yangu, hamna baya. Nilenda michicha, wesonga ugali tu ujifanya.
We mzee, mbona unachanganya mada wewe vipi wewe?
Kumbe wajukuu zangu, hebu shika hii nibebe.
Ah, mzee hamna hiyo. Kwa maana tu mzee wangu. Mzee.
Ah, kumbe mmekataa. Basi twendeni.
Umesaula, umemwaga lazi.
Ah,
Kudadeki ninanyuka kama chuzi la mtama. Tu.
inawezekana. Twende.
Babu pole.
Asante mjukuu wangu. Yaani haiwezekani kila siku mimi natoa hela zangu za mahitaji alafu sijui wanakifanya nini shuleni. Hebu ngoja niwaite leo, wataongea tu Kiingereza. Wajukuu zangu, hebu njoeni hapa, nina kipindi na nyie leo. Nitakuja kuniambia. Hebu njoeni niwape stori zangu za ujanani.
Nakuja.
Ehe. Leo nataka niwape habari zangu za ujanani. Manake mimi nilipokuwa nasoma nilikuwa nashika namba moja kila siku, kila mtihani ukitoka mimi napiga moja. Nashangaa nyie hata sioni matokeo yenu amleti, au kwa sababu mimi mlevi eh?
Wa kwanza. Wewe ulikuwa wa kwanza. Ngoja nikiwa nasema kwa Kiingereza wewe unatafasiri. Haya, tunaanza. The Satan is an emergency.
Mbona hiyo rahisi sana tu. Shetani naye amevaa kajezi.
Si unaona sasa.
Sasa wewe unataka nifanyeje? Nisemeje?
Umekosea. Nyingine sasa. Satan take me with his people.
Toka barabarani, shetani ana upwiru.
Na wewe hujaelewa nini huyu?
Ushapigwa hapo.
Sasa na wewe nimepigwa tena. Nimepigwa wapi?
Ushapigwa hapo.
Alafu na huyu anaonekana anadharau sana. Shuleni si alikuwa anasoma huyu. Alafu leo anaondoka tu hapa anadharau. Nauliza ni mdake ni simdake?
Mdake.
Ni dake ni simdake?
Mdake.
Mdake ni simdake?
Mdake.
Imekwisha hiyo. Alafu na wewe unajikuna kuna nini eh?
We kila wakati ni kujikuna tu eh? Alafu wewe aka mwe mnakaogesha aka. Sasa kila wakati kana kudadeki, kumbe na mimi wanafaidi kwangu. Nasema tu mtoto aogeshe alafu kwangu vinafaidi. Ila ndo ilivyo, lazima niwafundishe asipate tabia yangu. Jinga mimi. Kumbe mmeniona eh? Ila msiwaze, nilikuwa najifunza tu kale kastari cha Kihindi wanachezaga kuti kuti odae kuti kuti odae. Vipi, nimekapatia?
Nimeona kabisa mnavyokuja. Lazima shida yenu lazima nitatatulia tu hapa. Mzimu yangu inavyonielekeza hapa. Kuna watu wanakuja. Shona. Nimeona kabisa.
Kona.
Na wewe mambo yako ya kuacha pombe. Huyu ndio mganga, mbona anaonekana kama msela msela huyu?
Karibuni sana.
Wewe mzee, kuwa na heshima hapa. Hapa kuoni kama hapa kwa mtaalamu hapo nataka una heshima. Unakuwaje wewe?
Hapa ndio nimefika.
Kweli.
Karibuni sana.
Tushakaribia bwana.
Karibia bwana.
Tulia, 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 tulia.
Nimemleta mzee hapa, tuna matatizo. Huyu mlafi sana pombe huyu.
Nishajua tatizo lenu, hata usieleze kijana.
Huyu ndo uchawi wenyewe. Amejuaje matatizo yetu huyu?
Tulia mzee.
Kaeni chini, nishajua shida yenu.
Hapa imebidi nikae.
Tulia mzee. Tulia mzee.
Chakula kiko wapi hapa maeneo haya? Nauliza chakula kiko wapi baba? Mbona unielewi chakula kiko wapi?
Mzee hajaacha chakula chochote, kwa hiyo msubirie mzee ndio uje kumwambia.
Kwa mimi nitakula nini? Nile vumbi au? Wewe vipi wewe unaongea nini hapo? Unajua kwanza mimi na njaa je jamaa vipi eti? Nimetoka shuleni nitakula nini?
Mtolee ujinga wako. Mimi nakwambia hamna chakula afu unanikazania chakula chakula.
Wewe unajibu je? Unataka wewe.
Wewe.
Unasemaje? Yaani kuna yaani siku ya leo mimi ningevunja mtu kiuno mimi.
Wewe wewe wewe.
Hapo yani wow.
Mnagombania nini jamani? Na hii jioni mnagombania nini?
Ningetaona tu leo.
Kwanza chakula kipo na wewe nakwambia mnagombania nini alafu
Unasema mzee nimemaliza tu ningetaona tu leo.
Huyu mzee anataka chakula alafu ndani hamna chakula, anahitaji alafu anataka kunipiga mimi.
Kumbe kana jeuri. Leo hakuna kula chakula.
Eh, ana jeuri.
Leo tutakula mziki. Nenda kalete redio.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Jirani, leo kuna kasherehe cha mziki hapa, twende tucheze.
Mimi ni mzabibu.
Yenyewe hiyo.
Namba mimi ni mzabibu. Mimi ni mzabibu. Namba mimi ni mzabibu.
Mzee za saizi?
Salama za wewe.
Nzuri. Shikamoo.
Marahaba. Hebu na wewe pita huku, unajificha ficha nini? Unaogopa nini eh?
Ndo mjukuu wako.
Hili ndo jembe langu nalitegemea, balaa litakuja kunitunza. Manake hata Kiingereza linachalaza hatari.
Huyu ndo anaongea Kiingereza. Kwanza shuleni mtukutu. Akiwa darasani muda wote kupanda panda kwenye madawati. Haeleweki, yupo yupo tu. Hapo anategemea kutunza, atakutunza nini wewe mwenyewe ajielewe. Utasubiri sana, subiri sasa utakapotunzwa.
Ah, kumbe siku zote waga unanidanganya. Ndio maana ulikuwa unaongea supu. Sasa dawa yako ipo. Wewe kumbe darasani una michezo tu. Hakuna unachokifanya. Sasa leo utanikoma.
Allah. Allah.